Kwanza naweza nikasema kwamba kwa mwaka 2016, tuseme 2015, 2016, hakuna mtu yote ambaye alikuwa ananifahamu, na nilianzisha studio kwa ajili ya biashara, na kama unavyojua biashara, ili uweze kupata wateja au kuifungua watu wakufahamu ni lazima ujitangaze. Kwa hiyo 2015, 2016 nilikuwa najitangaza kwa kweli. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, plani zangu zilienda vizuri. Nikizungumzia mafanikio niliyoyapata, moja ya mafanikio ambayo kwa kweli ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwamba saundi yangu ifike kwa wananchi, kitu cha kwanza kabisa. Saundi yangu ifike kwa fans, wajue kwamba kuna saundi nyingine ya utofauti. Lakini utofauti huo simaanishi kwamba ni saundi ambayo nimekuja nayo mimi kama mimi, hapana. Utofauti huo niliuleta kwamba mziki wetu kwanza ulikuwa ushaanza kukimbiwa kidogo, Bongo Flava ilishaanza kupotea. Kwa hiyo nilitamani sana zaidi kufanya kazi na mastaa ili ule ujumbe wangu ufike, saundi yangu ifike. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio ambayo niliyapata kwa mwaka huu 2016. Kingine siwezi kuweka kila kitu hadharani, lakini kitu kikubwa zaidi nilichokipata ambacho nilikuwa nakitegemea ni hicho. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo niliyapata, saundi yangu ilifika kwa fans wangu.